Hii ni Clouds Habari, mimi ni Harris Kapiga. Karibu katika habari kimataifa. Watu wanane wameuawa katika mlipuko mkubwa wa bomu uliotokea katikati ya mji wa Diyarbakir huko nchini Uturuki. Na mahakama kuu nchini Uganda imetoa amri ya shule 60 za msingi zinazosimamiwa na shirika la Bridge International Academies kufungwa. Godfrey Kusolwa yeye anakuja na taarifa zaidi.
Watu wanane wameuawa na wengine 30 kujeruhiwa katika mlipuko mkubwa wa bomu uliotokea katikati ya mji wa Diyarbakir nchini Uturuki, eneo la kusini linalokaliwa na Wakurdi. Imeelezwa mlipuko huo umesababishwa na gari lilokuwa limetegeshwa bomu karibu na jengo la kituo cha polisi. Mlipuko huo umetokea saa chache baada ya polisi kuwakamata wabunge 11 wa chama cha Democratic HDP pamoja na viongozi wao wawili wanaotuhumiwa kukisaidia chama cha wafanyakazi kilichofungiwa PKK. Mahakama Kuu nchini Uganda imetoa amri ya kufungwa kwa shule 60 za msingi zinazosimamiwa na shirika la Bridge International Academies kutokana na kuwa na miundombinu duni. Shirika hilo kutoka Marekani limedai linatoa elimu ya gharama ya chini lakini yenye viwango vya juu kwa watoto maskini ambayo inaungwa mkono na serikali ya Uingereza. Afisa mmoja wa Wizara ya Elimu anasema shule hizo zitafungwa mara moja, hatua ambayo itawaathiri wanafunzi 12,000 katikati mwa muhula wa masomo. Na mbio za uchaguzi wa urais huko Marekani, Hillary Clinton na Donald Trump wamefanya mikutano sambamba ya kampeni katika jimbo la North Carolina ambalo kila mmoja lazima ashinde kama ana nia ya kuingia White House baada ya Jumanne ijayo. Trump akisisitiza Clinton anapaswa kufanyia uchunguzi wa jinai dhidi ya matumizi binafsi ya barua pepe za ofisi za Ikulu. Clinton ambaye Ijumaa hii anatarajiwa kutua Detroit kuwashawishi wa Marekani tena wenye asili ya Afrika, ameonya Trump anaweza kusababisha vita endapo atashinda uraisi.